Porojo ambazo zinaendelea kupitia kwa mtu ambaye hajulikani cheo chake Yanga, anapiga piga kelele, ambaye hana moral authority au nitumie neno legitimacy ya kuzungumza kama spokesman wa Yanga au kama mtendaji wa Yanga, kwamba Simba ilikuwa inalala sijui hoteli gani huko, imesaidiwa sijui magodoro. Niwaambie Zanzibar sasa hivi the biggest hotel inaitwa Mtoni Marine. Sheikh Said Bakhresa ndo anamiliki pale, anajenga kitu ambacho ni kufuru. Simba ndo ilipokuwa inakaa hapo. Simba ilikuwa inakaa the biggest hotel in Zanzibar. Unapozungumzia Zanzibar kwenye hoteli, maana yake unazungumzia Tanzania. Sasa wenzetu walikuwa wanakaa kwenye vibanda vya mamalishe Kimbiji, na taarifa tulizonazo wamehamia chuo cha sayansi ya jamii kwenye mabweni. Klabu ambayo ilikuwa inakaa Hayati Kempinski ikijiandaa na Simba, leo inakaa mabwenini. Alafu unazungumzia Simba. Simba ndo the biggest brand kwenye country hii. Taarifa njema tu ni kwamba bwana mkubwa, rais wa kwanza wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipata zawadi ya goli 6 safi kabisa, King Kibadeni akikwamisha goli 3. Akaja rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Mwinyi, tukawapiga goli 4 safi kabisa 1994 safi. Akaja mzee Mkapa, wakachukua tena goli 4 awamu ya tatu safi kabisa. Rais aliondoka madarakani Dr. Kikwete, wakachukua hamsa mkono hamsa 5. Sasa nini tunampa Rais Magufuli kwa kazi anayofanya hii ya kutumbua tumbua na kunyoosha nchi? Kesho tunampa zawadi kubwa sana, kubwa mno. Tunaloomba watu waje Kisimba kesho. Rais Magufuli, pokea zawadi baba. Nyerere kapokea, Mwinyi kapokea, Mkapa kapokea, Kikwete kapokea. Vipi tukunyime wewe kwa kazi kubwa unayofanya ya kunyoosha nchi? Kesho tunakupa zawadi nzito ili kila rais apate kidogo naye kitu. Sasa sisi tunakupa wewe kesho, Mheshimiwa Dr. Magufuli. Natuma watu wako waje waangalie starehe.